Kwa hiyo tunakwenda kwenye huu mchezo tukitarajia kupata points 3 ambazo zitatupa ubingwa. Ni mara chache mno Simba na Yanga kukutana katika mazingira ambayo mmoja akishinda tu anachukua ubingwa. Mimi nikirejea katika ubongo wangu, Google yangu inaniambia katika miaka ya karibuni sikumbuki mazingira kama haya yalitokea. Sikumbuki. Labda mechi ninayoikumbuka sana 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 ambayo ilitokea mazingira haya ni ya mwaka 85. Wengine mlikuwa mjazaliwa, wengine mlikuwa mna miaka mitatu, wengine miwili. Simba alikuwa anacheza na Yanga. Simba akishinda bingwa, Yanga akishinda bingwa. Hasa Simba alikuwa wakati mwingine anahitaji draw tu, mechi ile ikavunjika dakika 5 kabla ya mchezo. Kulikuwa na utata katika tukio la penalty. Baadaye TFF wakati ule ikiitwa FAT ikawapa ushindi Yanga 1985. Huko nyuma ligi zilikuwa zinachezwa katika makundi, mizunguko na kwenda baadaye mpaka fainali kama vile ilivyokuwa FA. Kwa hiyo Simba na Yanga washaikutana katika mechi hizo ambazo ukishinda unakuwa bingwa. Mwaka fulani ulikuwa ukishinda unakwenda fainali. Nakumbuka tuliwafunga goli moja hapa 1973, Hyderabad Muchacho alifunga mechi ya semi final, tukaenda kucheza fainali na club moja kutoka Kigoma. Kwa hiyo si mara nyingi kutokea mazingira haya, na ukiangalia hesabu draw kwa Simba inakuwa inawafanya wawe wanasema bingwa mteule, elected champion. Raha sana. Point 74 na goal difference zaidi ya 30 au 29. Manake wenzetu wakipata sare watakuwa ukomo wao wanafikisha point 74 ambazo sisi tutakuwa nazo. Ili Simba sasa akose ubingwa, afungwe game nyingine zote 4, wenzetu washinde game zao 2 kwa margin ya goli zisizopungua 29. Yaani katika mechi mbili, moja amfunge goli 15, nyingine amfunge goli 12, au moja ashinde goli 15, nyingine sio afunge 14. Kitu ambacho katika hesabu za kawaida haziwezekani. Juzi jana nilikuwa namsikia mmoja wa watu wao anasema kwamba wanayo nafasi ya ubingwa. Yes, wanayo nafasi ya ubingwa, wanayo. Ubingwa upi wanaujua wao wenyewe. Lakini kimsingi kombe la ubingwa wa 4 mfululizo liko katika mikono yetu, na sioni nafasi ya timu nyingine yote kushinda ubingwa msimu huu na misimu 6 inayokuja. Mimi nasema kwa uchungu, mimi ni mwana Simba. Achana mimi, ukiacha usemaji wangu, mimi ni Simba. Mimi sio msemaji tu kama wasemaji wengine. Yaani mimi nina passion na timu yangu. Ninachokizungumza namaanisha, kinatoka kwenye moyo wangu. Mimi ni mshabiki wa Simba, achana na msemaji wa Simba. Hii nafasi imekuja baada ya kwa nazungumza kwa uchungu wa klabu yangu. Hamuitendei haki. Baadhi yenu, sio wote, wengi sasa hivi mnafahamu vizuri sana. Lazima niseme ukweli, kuna wengi wenu mnafahamu vizuri sana. Mimi hodari wa kusoma, nasoma mitandao yote, nasoma magazeti yote, nasikiliza radio zote. Natoa nafasi sana kusikiliza na kuwasoma. Na wajua kila mmoja akiandika tu paragraph moja ajua huyu hapa anakusudia nini. Huyu anataka kutufix, huyu anataka kutengeneza, huyu anataka inajua, najua. Mimi 2001 niko kwenye radio natangaza 20 years back. Unanieleza nini kwenye jambo langu ile ambalo nimeishi nalo, nimekuwa nalo? Kwa nawajua wote nyinyi. Tutendeni haki tu. Na nawaambia, na mkitaka kuamini haki iko vipi, subirini Jumamosi.
Referees wakenda kuchezesha kwa kufuata taratibu za mpira. Tatu wasipungui. Never. Never. Mpira hii mnaitengeneza siku hizi, mnakuja na kiajenda fulani hivi cha kiujanja ujanja, lugha za kizamani. Unajua mechi za Yanga na Simba, hata timu moja ikiwa bora, ikiwa na uwezo, huwa inafungwa na timu iliyokuwa. Lugha za watu waliopoteza akili. Fluke, yani mna shida mnaichukua fluke kwamba ndio kitu maalum. Acheni. Yani Simba ina Miquissone, ina Morrison, ina Chama, ina Bocco, ina Bwalya, ina Luanga, ina Onyango, ina Nyoni, ina Wawa, ina Shabalala, ina Kapombe. Ukachukue watu tu wameokotwa okotwa, alafu useme inawezekana wakafunga kwa sababu ya fluke. Mpira hautakiwi uwekwe katika mizania ya fluke. Mizania ya mpira ni uwezo, performance, results. Guys, amkeni, wake up. Amkeni. Acheni kuaminisha watu, najua hii nani kawaambia? Referees wachezeshe pale sheria 17. Alafu dimba lile sio pale Mwembe kuna mbuyu. Pale ni Benjamin Mkapa Stadium. Referees waje kisawa sawa pale. Simba waje kisawa sawa na waje kisawa sawa. Dada deki. Thalatha zinapunguaje? Mpira wa wapi huo? Alafu mnakaa mnasema hakuna cha kujua hapa. Twendeni tukacheze mpira, hakuna mambo ya fluke fluke. Nakaa mnasema sisi tuna majini mengi, tuna majini mengi, majini ya mpira. Na majini mimi nafuga, mimi na majini mengine naokota kilili, mengine naokota mpaja kele, kudada deki. Mpira na majini. Mpira na majini. Cheni hizi bwana. Watu tunaandaa kikosi, tunalipa wachezaji, tuna coaches bora. Tumetoka kwenye Champions League katika yani ile situation tuliotolewa sisi, Afrika inajua. Leo wanaocheza final ya Africa this year wote wamelambwa hapo, mwingine tatu, mwingine kamba moja hapa. Finalist wa Africa this season, sio season iliyokwisha, this season wamekufa pale. Na kama mnatengeneza propaganda tu. Mwingine juzi kaokota si propaganda yake. Unajua wenza hawa app yao hawa imeingiza milioni 173. Hawa app milioni 173. Hakuna club kama hiyo. Wewe unajua hesabu zetu wewe. Umepata wapi hesabu za Simba? Wewe unajua idara ya habari Simba imeingiza kiasi gani kwa mwaka? Mnakaa mnaokota okota tu maneno ili mradi mbalance, msiweke mizania sawa. Aliye bora asemwe ili huyu asiye bora awe bora. Hivi mnavyowafanya, huu ni kwa mimi niliposema 10 years back to back, I mean it, kwa sababu najua nani wengine wanasaidia kuifanya sisi tuwe bingwa mara 10. Ni baadhi yenu, sio wote, baadhi yenu. Mnawapa kichwa wao wasichostahiki. Matokeo yake nao wanajua katika level moja ya Simba, wakiingia uwanjani kila msimu waliapa hapa ubingwa mwaka huu watachukua, kiko wapi? Net mpaka sasa tushaacha pointi ngapi? Na viporo vingapi? Sio aliapa hapa. Nani kati yenu waliohoji kile kiapo kiko wapi? Waliapa wote. Wote. Nani alihoji? Ah, ningeapa mia hapa. Hey. Mngekuwa mnapiga simu mpaka saa 8 za usiku. Lakini mmetulia kimya, mmenyuti. Kama kile kiapo mjakiona. Hii bwana. Simba ndio biggest club ever kuwahi kutokea East Africa. Ever. Ever kuwahi kutokea in terms of results. Jamaa napenda leo inabidi niseme kidogo. Napenda kusema mabingwa wa kihistoria. Mabingwa wa kihistoria. Historia wapi? Historia wapi? Timu inasifiwa kwa historia, kwa mataji. Nenda kwenye data, nenda kwenye statistics. Club gani na mataji mengi nchi hii? Simba. Timu waziri by far. Unazungumzia mataji 27. Hiyo hiyo ndio historia, mabingwa wa kihistoria. Unajua sisi ndio mabingwa wa kihistoria. Kuna mtu ana mataji 72, wewe una mataji 48, unazungumzia mabingwa wa kihistoria. Historia ya wapi? Ni champ Of all time wa East Africa, East and Central Africa, ikiwemo Tanzania. Sijawahi kujitapa mimi bingwa wa kihistoria wa Afrika Mashariki. Hey, yes. Sasa Tanzania na East Africa ipi kubwa? East and Central Africa ipi kubwa? Kwa hiyo sisi tusijivunie hilo. Na nimekaa mnaandika kabisa. Rafiki yangu huwa anaipenda kweli mtani wangu Baraka Mpenja, bingwa wa kihistoria, mchezaji midfield Deus Kaseke. Naambia wewe, wewe vipi wewe dogo?